Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wapiganaji wa upinzani wanakaribia kuchukua mji muhimu unaoshikiliwa na kundi la ISIS nchini Syria. Tutakuwa na taarifa maalum. Shirika la FBI linamshikilia mke wa mtu aliyefanya mashambulio nchini Marekani wiki hii yaliyosababisha vifo vya watu 49. Vile vile tutatazama mfungo wa Ramadhani kwa mtu anayefunga kwa mara ya kwanza baada ya kusilimu. Katika michezo usiku huu, kindumbwe ndumbwe chalia. Ratiba ya ligi kuu ya England yatoka katika msimu unaotazamwa kuwa huenda ukawa wa kuvutia na kusisimua. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Nchini Syria, muungano wa wapiganaji wa upinzani unakaribia kukomboa mji muhimu kutoka kundi la Islamic State. Mji huo wa Manbij kaskazini mwa nchi hiyo ni muhimu sana kwa kundi hilo katika kusafirisha bidhaa na silaha kati ya Syria na Uturuki na makao makuu ya ISIS mjini Raqqa. Kwa sasa umezingirwa na wapiganaji wa Kikurdi, Waarabu na watu wa asili ya Uturuki wakisaidiwa na Marekani. BBC imefahamu kwamba wanajeshi maalum wa Uingereza pia wanasaidia katika vita hivyo vya ardhini. Peter Mwai anaarifu zaidi, lakini nikuambie baadhi ya picha katika taarifa hii huenda zikakirihisha.
Ni vigumu kufika eneo la mapigano Manbij. Wapiganaji wa Islamic State wamekimbia vita, lakini wametega mabomu maeneo mengi. Ilitulazimu kuendesha magari yetu kando mwa barabara kukwepa mabomu hayo. Sasa wapiganaji wa Syrian Democratic Forces wameuzunguka mji. IS wamezingirwa. Manbij ni mji wenye Waarabu wengi na Waarabu wanasaidiana na Wakurdi.
والآن نحن على أبواب منبج، وسنقوم إن شاء الله بتخليص منبج من ظلم داعش، ونقوم بتحرير أهالينا وتخليص البلد.
Tupo katika lango la kuingia Manbij. Mungu akitujalia, tutakomesha ukatili wa Daesh hapa Manbij na kukomboa familia zetu na mji huo kutoka kwao.
Wapiganaji wa muungano huu wanakabiliana na adui alijitolea. Mwanamume huyu anayeaminika kuwa jamii ya Chechen alikuwa karibu sana kulipua mkanda wake wa kujilipua. Wanajeshi maalum wa mataifa ya magharibi pia wako hapa, lakini wanatuzuia kupiga picha. Wanaongoza vita hivi na sana mashambulio ya angani yanayowaangamiza viongozi na wapiganaji muhimu wa Islamic State. Lakini hata bali na eneo la vita, watu hawa hawako salama kutoka kwa Islamic State. Tunawahoji wakulima waliotoroka makwao tunaposikia ufyatuaji wa risasi kijiji tulichopitia. Hili linawatia wasiwasi sana wanaume hawa. Wanafikiria kwamba wanashambuliwa na mabomu ya IS. Lakini baada ya kuchunguza zaidi, inabainika kwamba wanafyatulia risasi raia. Wameishi chini ya utawala na masharti makali ya IS kwa miaka miwili unusu. Kundi hili limefanikiwa kutoroka.
Ibu, tuna watoto wadogo, tuna wazee. Tuliwakusanya wote pamoja na tukawaingiza kwenye magari na matrekta ili tuwakimbize.
Mwenye umri mdogo sana kutoroka ana umri wa siku moja tu. Watu hawa huenda wametoroka, lakini maelfu wengine wamekwama. Wakati huu IS wanaendelea na vita vyao mumo kwa mumo, na huenda ikalazimu wanajeshi wa muungano kukabiliana nao ana kwa ana, barabara moja hadi nyingine. Bado itachukua muda vita kumalizika Manbij.
Na ukitaka kufahamu zaidi kuhusiana na mtafaruku wa mji wa Manbij unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Mtafaruku huo wa ISIS katika maeneo ya Mashariki ya Kati. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais Barack Obama anakutana na kiongozi wa kidini Dalai Lama katika ikulu ya White House. Jambo hili limeifanya China kulalamika rasmi kuhusu mkutano wa wawili hawa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China amesema uamuzi huo wa Bwana Obama kukutana na kiongozi huyo wa kidini wa Tibet anayeishi uhamishoni unatoa ujumbe mbaya kwa vikosi vya Watibet wanaotaka kupata uhuru wao kutoka China.
Urusi imemuita balozi wa Ufaransa mjini Moscow kulalamikia kukamatwa kwa mashabiki wa soka wa Urusi zaidi ya 40 baada ya kutokea fujo katika mashindano ya Euro. Urusi imemwambia balozi huyo kwamba kuchochea zaidi kile alichokiita hisia dhidi ya Urusi kunaweza kuharibu uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Urusi ilitozwa faini na kuonywa kwamba inaweza kutolewa kwenye mashindano hayo kufuatia fujo zilizotokea baina ya mashabiki wa Urusi na England mjini Marseille. Alikuwa mwanariadha wa Olimpiki Oscar Pistorius amefika mahakamani Afrika Kusini bila miguu yake bandia wakati wa kusikilizwa kesi itakayobaini hukumu yake kwa mauaji ya mpenzi wake. Mwanariadha huyo alichechemea huku akiinamisha kichwa chake wakati wakili wake akielezea yale yaliyotokea usiku alipofyatua risasi na kumuua mpenzi wake Reeva Steenkamp miaka 3 iliyopita. Jaji amesema hukumu ya Pistorius itatolewa Julai 6. Waendesha mashtaka wanataka apewe kifungo cha miaka 15 jela. Shirika la upelelezi la FBI linamhoji mke wa Omar Mateen, mtu aliyefanya mauaji ya watu 49 katika klabu ya starehe ya usiku ya watu wa mapenzi ya jinsia moja mjini Orlando. Taarifa za vyombo vya habari nchini Marekani zinasema Nur huenda akawa anajua mipango ya mume wake na huenda akakabiliwa na mashtaka ya kutotoa taarifa yoyote. Wakati huo huo, walionusurika wamekuwa wakihadithia yaliyowasibu. Mmoja wao amemwambia mwandishi wa habari kwamba alinusurika kwa kujifanya kuwa amekufa. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Tukio lililosababisha kiwewe, huzuni na majonzi kunaifanya nchi kwa pamoja, lakini pia inaweza kuleta mgawanyiko. Sio mara nyingi kwa Rais Obama kuonesha hasira yake, lakini amefanya hivyo kumjibiza mgombea urais wa Republican Donald Trump kwa kusisitiza kwake kupigwa marufuku kwa Waislamu kuingia Marekani.
Gone through moments in our history before when we acted out of fear. I just met with my National Security Council. We now have proposals from the presumptive Republican nominee for President of the United States.
Hivi sasa tuna mapendekezo kutoka kwa mgombea urais wa Marekani wa chama cha Republican ya kupiga marufuku Waislamu wote kuhamia Marekani.
Bar all Muslims from emigrating to America. We hear language that singles out immigrants
Tumesikia lugha ambayo inawatenga wahamiaji na kusema jamii nzima ya kidini inashiriki katika kufanya fujo.
and suggests entire religious communities are complicit in violence.
Haya yatakoma lini?
Rais hakumtaja bilionea huyo kwa jina, lakini ujumbe ameupata.
And I watched President Obama today.
Leo nilimwangalia Rais Obama na alikuwa na hasira zaidi na mimi kuliko yule mtu aliyefanya mauaji. Na watu wengi wamesema hivyo pia.
Wakati wanasiasa wakishindana kuhusu sera ya nani itazuia maafa kama haya kutokea siku za usoni, shirika la FBI linaendelea na uchunguzi wake. Wamekuwa wakimhoji mke waliyefanya mauaji ili kuchunguza kama alijua lolote kuhusu shambulizi lililotokea. Imearifiwa kwamba aliwaambia maafisa kuwa alijaribu kumsihi mume wake asifanye jambo hilo. Hata hivyo, huenda bibi huyo akakabiliwa na mashtaka ya uhalifu. Wakati jamii hii ikisubiri majibu kuhusu yaliyotokea, kwa sasa lengo lilioko ni kuwaheshimu waathiriwa. Kumechangishwa dola milioni 3 kwa ajili ya familia na wale majeruhi walioko hospitali. Huenda malumbano ya kisiasa yakaendelea, lakini watu hapa wanajaribu kusaidiana kwa kila hali. Suluma Kasim, BBC.
Naam, nchi nyingi barani Afrika hazina uwezo wa kutoa huduma bora za afya kwa watu wao kutokana na gharama ya juu ya teknolojia na miundo msingi katika sekta hiyo. Hivyo basi imekuwa kawaida kwa Waafrika kusafiri hadi nchi za ng'ambo kama vile India kupata matibabu ya hali ya juu, hasa kwa magonjwa sugu kama vile saratani. Serikali ya Kenya hata hivyo imezindua mpango ambao unanuia kubadilisha mambo kwa kufanya mikataba na makampuni yanayouza teknolojia ya kisasa ya afya. Chini ya mpango huo utakaogharimu dola milioni 450, takriban hospitali 100 kote nchini Kenya zitanufaika na mitambo mipya ya kisasa ya kupiga picha za sehemu za ndani ya mwili. Robo tatu ya hospitali hizo tayari zimepokea. Badala ya kununua mashine hizo, serikali imeipa kandarasi kampuni ya Marekani ya General Electric kutoa huduma zake. Hii leo waziri wa afya Dr. Cleopa Mailu amezindua chuo cha mafunzo ya teknolojia ya matibabu ambapo maafisa 10,000 wanapata mafunzo maalum katika miaka 3 ijayo. Mwandishi wa BBC wa masuala ya afya Ann Soi amehudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kununua Mashine kama hizi kwa mara moja ni ghali mno kwa mtu yeyote yule, na hasa kwa serikali za hapa barani Afrika ambazo hazina mapato ya juu kulinganisha na kwingineko. Na hii leo waziri wa afya hapa nchini Kenya amezindua rasmi mpango huu ambao ni wa kipekee hasa hapa barani. Kwa kuwa badala ya kununua mashine hizi kwa mara moja, wamefanya mkataba na kampuni ya General Electric ambayo ndio huuza mashine hizi, ambapo kwa muda wa miaka 7 mashine hizi tayari zishapelekwa katika hospitali tofauti na watakuwa wanalipia huduma ya kutumia mashine hizi. Mbali na hayo, General Electric itakuwa inasimamia mitambo hii endapo itakuwa na shida yoyote. Kwa hivyo maafisa wake watakuwa wanaitwa kila kukiwa na shida yoyote, na kazi hiyo yao imefanywa rahisi kwa kuwa katika hospitali zote ambazo zimepata mashine hizi ziko katika mtandao. Kwa hivyo ikiwa na shida tuseme kaskazini mwa Kenya, maeneo ambayo ni mbali sana, watakuwa wanafika tu katika kituo ambapo mtandao huo unasimamiwa na kuweza kuangalia shida gani ya mashine hiyo imepata na kutoa ushauri. Mbali na hayo, chini ya mpango huu watu takriban 1,000 pia watafanyiwa mafunzo spesheli kuhakikisha kwamba wanajua kutumia mitambo hii, kwa kuwa hakuna haja ya kuwa na mashine za kisasa ambapo watu hawawezi kuzitumia. Na hii itasaidia jamii katika maeneo tofauti, kwa kuwa tunaona kwa sasa idadi ya watu wanaopata saratani inaongezeka kila uchao, na imekuwa vigumu sana kwao kwa kuwa baadhi yao wanahitajika kusafiri hadi Nairobi kwa mfano, ili waweze kupigwa picha ijulikane kwamba wana saratani upande gani wa mwili, na baada ya hapo pia wanapopata matibabu inakuwa changamoto. Lakini sasa chini ya mpango huu, kwa kuwa mashini hizi ziko katika maeneo tofauti kote nchini, sasa hawatahitaji kusafiri, watapata huduma za kisasa popote walipo.
Ni taarifa yake Ansoi. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke, nitakuona baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Muungano wa wapiganaji wa upinzani unakaribia kuukomboa mji muhimu kutoka mikononi mwa kundi linalojiita Islamic State. Mji wa Manbij ulioko kaskazini mwa nchi ya Syria ni muhimu sana kwa kundi hilo kwa ajili ya kusafirisha bidhaa na silaha kati ya mpaka wa Syria na Uturuki na makao makuu mjini Raqqa. Shirika la upelelezi la Marekani linamhoji mke wa Omar Mateen aliyeua watu 49 katika klabu ya wapenzi wa jinsia moja mjini Orlando. Vyombo vya habari vya Marekani vinasema Nur huenda alikuwa na taarifa za mipango ya mumewe na anaweza kukabiliwa na mashtaka ya kutotoa taarifa ya alichokuwa akifahamu. Na Waislamu duniani kote wameanza tayari mfungo wa Ramadhani. Wengi wa Waislamu wapatao bilioni 1.2 duniani watakuwa wakifunga. Kutokana na sababu za kijiografia, nchi hutofautiana muda wa kufunga kutokana na tofauti ya kuchomoza na kuzama kwa jua. Hapa Uingereza, Waislamu hufunga kwa zaidi hadi saa 18. Lakini je, kwa wale ambao ndio kwanza wamesilimu na huu ndio mfungo wao wa kwanza, hali ikoje?
When you remember the people who do not have food.
Ni semina ya kiimani katika msikiti mmoja hapa London. Waislamu, wasio Waislamu na Waislamu wapya wanaalikwa kufahamu zaidi kuhusu mwezi wa Ramadhani. Kuingia kwenye Uislamu aghalabu ni jambo la faragha na la kibinafsi, na wengi hapa hawako tayari kuzungumzia dini yao mpya. Lakini wengine hawana hiana. Ben alisilimu mwaka jana na hii ni Ramadhani yake ya kwanza kabisa.
It's kind of a bit of a shock to the system because you're so used to just when you're thirsty, grab a glass of water, whatever, or when you're hungry, you eat.
Mwili unapata mshtuko kwa sababu unakuwa umezoea. Ukisikia kiu unakunywa tu maji, au ukiwa na njaa unakula tu.
But you almost forget sometimes where you just think, oh no, great, I'll just grab a glass of water, and then you remember.
Na wakati mwingine unajisahau, unataka hata kunywa maji, halafu unakumbuka. Ni kama kujifunza kidogo.
So it's kind of like training yourself a little bit.
Waislamu wengi huanza kufunga wakiwa bado wadogo na wanapokuwa wakubwa wanakuwa tayari wamekwisha zoea. Lakini kwa wale ambao ndio kwanza wameingia kwenye Uislamu inakuwa ni changamoto. Hapa Ulaya hivi sasa ni majira ya joto na Waislamu katika upande huu wa dunia hufunga kwa takriban saa 18 kwa siku.
Waislamu nchini Denmark wanafunga kwa karibu saa 21 mwaka huu. Usiku wao hudumu kwa takriban saa 3 tu. Waislamu wa Argentina kwa upande wao wana siku fupi zaidi, hufunga kwa saa 9:30. Barani Afrika upande wa magharibi, Nigeria wanafunga kwa saa 14, Afrika Mashariki hata hivyo ni saa 13, wakati Afrika Kusini saa 12. Wakati jua likizama hapa London, Ben amenialika kwenye mgahawa huu kwa ajili ya futari. Na baada ya tende, cha kwanza kwa Ben ni maji.
I feel human again. Someone actually said to me, you became a Muslim at a time where Ramadan has been the hardest it's been for a long, long time.
Nahisi kama binadamu tena. Kuna mtu aliniambia, wewe umeamua kuwa Muislamu wakati Ramadhani ni ngumu sana.
Baada ya kufuturu, Ben anarejea tena msikitini kwa ajili ya kuswali tarawehe.
Thank you very much. Thank you very much. It was a pleasure to meet you.
Hana muda mrefu sana kutoka sasa kabla alfajiri haijaingia na mfungo kuanza tena. Naam, je, uvuvi unaweza kukwamua uchumi wa Somalia? Miaka michache iliyopita bahari ya pembe ya Afrika ilikuwa mojawapo ya maeneo hatari zaidi kutokana na mashambulio ya mara kwa mara ya maharamia. Lakini sasa eneo hilo limekuwa salama kutokana na ulinzi mkali wa vikosi vya kimataifa vya mabaharia. Wavuvi wa eneo hilo wametumia fursa hiyo kufufua sekta ambayo inaaminiwa kuwa na thamani ya mamilioni ya dola. Arnold Kayanda anatuarifu zaidi.
Baada ya safari ndefu baharini, wavuvi hawa wanarejea ufuoni. Ni miongoni mwa maelfu ya wavuvi wanaoendesha shughuli zao katika gati hii. Wanafanya kazi katika makundi ya wawili au watatu, ndio uzito ambao maboti yao yanaweza kuhimili.
Tunavua saa zote, labda tuwe tumelala tu. Tunaweza kukaa baharini hata wiki nzima, na ni hatari wakati mwingine, hasa kukiwa na upepo mkali.
Kiasi kikubwa cha samaki waliowavua kitauzwa nje, kwa sababu amini usiamini, samaki sio chakula chao wanachopendelea. Na biashara hii ina uwezo wa kuleta faida kubwa sana, kwa sababu ufuo wa Somalia ndio mpana zaidi Afrika nzima na maji yake yana utajiri mkubwa wa samaki. Na wakitumia rasilimali hii vizuri, huenda wakapata lishe ya kutosha na ajira kwa vijana wengi.
Tunachokihitaji ni bandari. Pia tunahitaji maboti au mafriji na mafriza ili kuwavutia watu katika uvuvi.
Na hawa ndio wanafunzi wa kwanza katika mradi huu wa kutengeneza maboti unaofadhiliwa na Umoja wa Mataifa. Maboti haya yanatengenezwa kutokana na kioo nyuzi badala ya mbao, kwa hiyo yanakwenda kwa kasi majini na kutumia mafuta kidogo.
This initiative responds
Mradi huu unalenga kuziba pengo katika sekta hii ya uvuvi na utumiaji mbaya wa mafuta na muda unaotumia baharini wakivua. Boti kama hili linaweza kuongeza uzalishaji na pato la uvuvi kwa kiasi kikubwa.
to improve the productivity of the fishery.
Miaka mingi ya vita imeathiri sana ukuaji wa sekta ya uvuvi nchini Somalia, na hiyo imetoa nafasi kwa maboti haramu kuingia katika fuo hizi kuvua. Sasa matumaini ni kuwa miradi kama hii itarejesha umakini na utaratibu unaostahili kwa wakazi wa hapa. Arnold Kayanda, BBC.
Na baadaye kidogo katika matangazo haya tutakuwa na habari za michezo ambapo tutatupia macho michuano ya Copa America ambapo mabingwa watetezi Chile wametinga robo fainali kwa kutoa kichapo kikali. Tazama bao hilo la Alexis Sanchez. Tutakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo, na niseme tu kufika kileleni ni kazi, lakini kazi ngumu zaidi bila shaka ni kusalia kileleni. Leicester City walishinda ligi kuu ya England msimu uliopita. Sasa wataanza kutetea taji lao dhidi ya Hull City Agosti 13. Ratiba ya msimu huu imetoka na nadhani tutashuhudia moto mkali ukiwaka. Jose Mourinho anarejea England, mechi yake ya kwanza itakuwa ugenini dhidi ya Bournemouth. Arsenal watawakaribisha Liverpool, mechi tamu kabisa hiyo katika uwanja wa Emirates. Antonio Conte huyo wa Chelsea atakutana na West Ham katika mchezo wake wa kwanza, na Pep Guardiola mechi yake ya kwanza itakuwa nyumbani dhidi ya Sunderland walioponea chupu chupu msimu uliopita kushuka daraja. Kumbuka ratiba kamili ya mechi za msimu ujao, ukitaka kuiona tembelea tovuti yetu bbcswahili.com.
Copa America sasa, na mabingwa watetezi Chile wamesonga mbele katika robo fainali baada ya kuizabua Panama mabao 4-2. Panama ndio walikuwa wa kwanza kufunga bao dakika za mwanzo kabisa. Tazama bao la Panama hilo mapema kabisa likipachikwa, lakini walikuwa ni kama vile wamechokoza nyuki. Bao la kwanza hilo mkwaju wa Alexis Sanchez na kutumbukiza kimiani na Eduardo Vargas, na Vargas tena akarejea na kutandika bao hilo la pili. Tazama bao hili la tatu lilivyokuwa murua, Alexis Sanchez mkwaju wa kuunganisha huo baada ya kufanya counter. Chile sasa watakutana na Mexico siku ya Jumamosi. Mjini Seattle, Argentina nao walipata ushindi mnono kwa kuichabanga Bolivia 3-0. Victor Cuesta alipachika bao lake la kwanza la kimataifa, lakini Eric Lamela ndo alifungua karamu ya mabao. Argentina ndio timu pekee iliyoshinda mechi zake zote za makundi. Kumbuka Messi aliingia kipindi cha pili, lakini hakuweza kufikisha rekodi ya Gabriel Batistuta ya magoli 54 ya timu yake ya taifa. Katika Euro, Urusi imechapwa mabao 2-1 na Slovakia katika mechi iliyochezwa chini ya ulinzi mkali kufuatia rabsha za mashabiki hivi karibuni. Urusi ina pointi 1 tu katika kundi B linaloongozwa na Wales. Katika mchezo wa pili kundi A, Romania ulioona hapo wamecheza mechi na Uswisi na mechi imemalizika kwa 1-1. Na mchezo wa mwisho hii leo, Paul Pogba pamoja na Ufaransa. Pogba anaambiwa haanzi, lakini wanapambana na Albania. Mwisho wa habari za michezo usiku huu. Naam, na sasa kizazi cha watoto kimenyang'anywa muda wao muhimu kukua wakiwa watoto kwa sababu ya picha za ngono kwenye mitandao ya internet. Hii ni kwa mujibu wa shirika kubwa la kiraia linaloshughulikia watoto England. Shirika hilo pamoja na kamishna wa tume ya watoto England wamefanya utafiti wa kina kuwahi kufanyika juu ya mitazamo ya watoto kuhusu picha za ngono. Zawadi Machibi anasimulia zaidi kuhusu utafiti huu kwa kuanzia ndani ya darasa moja hapa London.
Wanafunzi katika shule ya Southfield wakiwa katika moja ya vipindi vyao vya kawaida kuhusu elimu ya afya ya uzazi, wanajadili madhara ya kutazama picha za ngono. Kwa mujibu wa taasisi ya NSPCC na tume ya watoto England, nusu ya watoto wenye umri wa miaka 11 hadi 16 waliohojiwa walisema wametazama picha za ngono kikamilifu kupitia mtandao wa internet. Kati ya hao, asilimia 94 wametazama picha hizo walipofika miaka 14. Takwimu hizi hazimshangazi mwalimu katika shule ya Southfield.
If you've been exposed to something that's upsetting, can change your behaviour, but we are very, very fortunate in we have places in the school where students can go and discuss things with if they've been exposed to something they is somewhere that they can talk to so they don't see much of that religion.
Ukiwa katika umri huo na ukajikuta umetazama kitu kama hicho ambacho kimsingi kinasikitisha, kinaweza kubadili tabia yako. Lakini sisi tuna maeneo hapa shuleni ambako wanafunzi wanaweza kwenda na kujadili mambo haya ikiwa wamejikuta kwenye mazingira kama hayo.
If students don't have that, it probably is affecting their behaviour.
Zaidi ya nusu ya wavulana wenye umri wa miaka 13 walisema walitaka kuiga tabia walioona kwenye mtandao, na wasichana kadhaa wakasema walikuwa na wasiwasi kuhusu namna gani wavulana wanaotazama baada ya kuona picha za ngono.
Are you going green?
Lots of children, especially girls, were telling those really worried about the impact that had in terms of attitudes to themselves,
Watoto wengi hasa wasichana unaweza kujua tu kuwa walikuwa na wasiwasi kweli kuhusu madhara yake, ukiangalia mitazamo baina yao na utajua matarajio makubwa juu ya picha ya miili na pia asili ya mahusiano yao, kitu ambacho nadhani kinawatia wasiwasi sana watoto.
the high expectations over body image, and also the nature of relationships. That's something that I think is a real worry for children.
Ripoti pia inasema watu wazima wasitegemee tu programu za kompyuta zinazozuia picha hizi, lakini lazima wajiandae kuwa wawazi kuzungumzia madhara ya picha za ngono kwa vijana. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, asante sana. Ratiba ya ligi ya England imewafanya mmetuandikia wengi tu. Daniel umeniandikia unasema Leicester City wajiandae kurudisha ndoo ya watu. Fakame Haji anasema wakati wa Arsenal kubeba kombe umefika. Asante sana. Na Karim Benzema unasema kwamba anaamini Jose Mourinho atafanya makubwa Manchester United. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Tutakuwa tena hewani kesho. Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.